King Roso this morning has just deposited the exact budget. Umesema budget ni how much?
850,000.
So King Ro, I will be sending this
Budget yetu ni 850,000.
I'll be sending this amount of money. He's going to cater for the whole burial.
God.
Everything is going to be catered for, and what you are going to do now, ile mchango yote itachangwa. King Roso amesema watu wachange towards building shosho ya Chira a house.
Wow.
Michango yote itafanywa all over ikuwe tu ni ya kujenga.
God.
The burial, we have settled everything. I'm going to send this money personally. So the burial is settled. Baba T, you remember the first day when I called you, nikakwambia nataka kuongea na shosho, nikakwambia I have a message from King Roso.
What?
I think you remember from the first day.
Yeah.
Hii pesa nitatumana kama italetwa, probably inaweza ikaletwa na my mom ama my grandmother ama nitaituma direct, but the whole budget is settled by King Roso.
Thank you.
It is totally settled for his burial.
Rosso.
People should know this.
Wewe.
Oh my.
All the contributions zenye tunafanya already, I, Cialo and the team, we have a team that we already had even had put some money aside already that yenye I think people can remember that day we were in Cialo's platform, but everything is settled by King Roso about the burial budget now.
Wow. Hey.
So we are talking about building Shosho a house, getting her settled,
Let me tell you, Shiro.
We.
and that young man. Yeah. Yes, Chris.
Shiro, let me tell you, wacha niwaambie kitu moja. Wakati Baba T tulienda kukaa chini huko kwa mkutano, wakati walikaa huko chini, tulikuwa tuna estimate, unajua watu wa Gishagi wanajua budget haipitagi 50,000, but tukasema the respect that Chira have, the respect that Chira have, na venye watu wameongea sana, isikuwe tu ni kuongea tunaongea na hakuna kitu tutafanya.
Yeah, kabisa. Yeah.
Jana hata tukiwa hapa kwangu budget ilifika 600, tukaangaliana, ikaenda mpaka 800, tukaangaliana, tukasema God, the prayers that we made last night in my house, tuliomba hapa, nikawaambia God will send angels. We don't know which angels, but God will send angels. Not just because you disagree with everything, not just because there's some people not supporting it, not just because we are here to fight, but God will send angels. And of course, God ametuma malaika wa kwanza.
Call your mom, tell her you will send her 500,000 Kenya shillings so that that will be his first contribution towards the house. And then later tukakaa, akaniambia let's see how everything goes about. And then ndio tukaona the way kunaendelea, tukaongea na Baba T, and this morning I may make a decision that he's the one who is settling the whole burial. And then whatever Kenyans will contribute all over the world, let us contribute towards building the grandmother a house. I told you I come from Githunguri. Mimi hata wakati Baba T aliponiambia, nilipojua Guka amekataa, Chira hata zikwa pale, all these things we have been discussing with King Roso. Every update we have been getting, every update every minute.
So I think it's good to note that
I know some Kenyans are wondering why are we losing some TikTokers every time and then. Now let me ask you, do you really care to know where these strangers are getting money that are buying gifts to gift you every time and then? You are there seated, a lion passes by. Wow. Universe, 30 lions, and you are there clapping. Somebody you even don't know. Let me tell you, some people are not sleeping outside here. Some people have offered their souls to Satan. Some people are sacrificing things outside here to get money. And that money is what is consuming us. What is killing us is not far away from us. It's with us. These people are sitting with us and the one are killing us every time and then. Let us be careful. What comes from Satan is being paid back with blood. You will not give Satan money. Satan will give you money, but you're going to give him blood. If that's the little things I know. I am not a pastor.
But those were just my thoughts that let us be careful. These people that are entertaining us, gifting us with so many big, big things, and you are there clapping, are the ones that are killing us every time and then. You don't know after this young man called Chira, who is next? You don't know. Let's be careful. I love you guys and bye bye.
Wow, guys. Umesikia? The burial of Chira, it's fully settled. Na King Roso, guys, watu wenye hamjui King Roso, huyu jamaa huwa sana sana namuonanga kule TikTok akigiftiana, nasikianga hajai reveal face yake, kwa hivyo hakuna watu wenye wanajuanga who is King Roso. Watu wengine wanasemanga ni Joho, of which hatujui kama ni Joho ama ni nani. Yeah, but guys, that is it. Yani Chira burial, it's fully settled. Na guys, that is a very very good news. Achana na hao watu wenye wanashindanga wakisema watu wenye wanagiftiana nini nini. Guys, mi nasemanga hata ukigiftiwa, what matters in this life, hata kama mtu mwenye anakugiftia kitu ako na intention, just know that your faith yako, it will always stand against those bad things watu wengine huwa wanakuja nazo kwa life yako. Stand strong. Mi nasemanga siku yako ya kukufa, it's there, imewekwa, si ati oh, kuna kifo yenye inakujanga haraka ama yenye huwa inakaa. Yani kifo ni kitu yenye ilitengenezwa from the word go, from the beginning. Kwa hii dunia lazima kuna ile kuzaliwa na kufa, na kama maybe hatungekuwa tunakufa, si tungekuwa tumejaa sana kwa hii dunia. So kila mtu siku yake inakuja. Acheni tuache kusema oh, Chira kifo yake oh, ilikuwa nini na nini, guys. And kifo ya Chira yani imeguza watu wengi, but it was a lesson pia kwa the young generation, watu wenye wanaona mambo ya madawa, mambo ya mihadarati, like it's a good option pia wajue iko na madhara yake. Ya kuna kufurahia, utafurahia, utaenjoy, utajinice, na pia social media, unajua mtu kama Chira alikuwa anaona social media like it's everything. No guys, it's not. Kuna life ingine. Na pia like kupata pesa, ujue huyu Chira ni mtu mwenye alikuwa anaenda anakaa life, anaongea venye anataka, na at the end of the day unapata anapata pesa. So hizo pesa anaona si ati ni kitu anachokea. Guys, acheni niwaambie, sometimes kitu ya kuchokea, yani kitu unafanya kazi unachokea, it's more good more than sasa ukae pale ushinde ukichapa mdomo, alafu at the end of the day upate hizo pesa, utazitumia tu venye unataka. So guys, that is it. Nimesikia burial ya Chira, it's next Tuesday. Kwa hivyo we still have 6 days to go. Leo ni Wednesday. Yeah, I think today it's Wednesday, so we have more 6 days to go. Yeah, and venye tutasema may he rest in peace. Ni siku yake imefika. Yeah, and happy kwa venye TikTokers wameonyeshana ushirikiano. Watu wengi wamekuwa pale wanafightiana, but I'm so happy to see Baba Talisha cause ndio alikuwa na the whole yani mpango ya kila kitu. At least amejaribu kustand firm. Yeah, so wenye wanatukanana acha waendelee kutukanana. At least saa hizi watu wenye walikuwa wanaona kama platforms zao kama Nyako ndio watu wanaweza enda kuchangishia pesa ya BRIAN CHIRA, akasema yeye platform yake watu haezi changa. Unaona mambo ya burial saa hizi it's fully fully settled. Hakuna platform yenye inatakikana ya kuchanga pesa ya mazishi. Saa hizi wamesema kitu yenye inaweza changwa tu ni pesa ya kujengea shosho ya Chira nyumba, but everything else is fully fully settled. Guys, mmesikia mazishi, watu wenye walikuwa wanafikiria mazishi, yani walikuwa wamefikiria it's 800 and 800 500,000. Hizo ndio pesa zenye walikuwa wamefikiria itakuwa, but saa hizi King Roso amepeana 1M, 1 million pesa yote ya mazishi, so it's fully fully covered, guys. So guys, kuwe na wakati mwema. For more update nitawaletea. So nawapenda sana, have a nice time, bye bye.